Nuru, wewe ni kama fisi, hauna msimamo. Msimamo itawaua hapa Jacaranda, sikudangani. Kutokuwa na msimamo itawaua hapa Jacaranda. Mkuwe na msimamo. Hao wanasiasa ni watu wenye uaminiki. Wanasiasa ni mtu atakuua, atakutumia magunzi upigwe, kesho vitu itakuwa normal kwa sababu ya msimamo. Munafaa kukuwa na msimamo kama vijana wadogo bado. Your future is bright, lakini nyinyi ndio mna destroy the same future. Unalinganisha aje Natembeya na Wetangula? Kwa sababu sasa ulikuwa arena ya Wetangula. What are those? Kama we ni support ya mtu, kwa support ya mtu. Stick with that person. Huwezi linganisha Natembeya na vitu Natembeya amefanya na Wetangula. Niambie ni nini Wetangula amefanya? Wetangula amefanya nini? Wetangula amefanya nini? Mwizi mkubwa na huyu Weta. Aliuza nini? Nini ya Kenya. Aliuza. Aliuza. Hata barabara yenye inaenda kwake ni tarmac. Mtu kama huyu unalinganisha na Natembeya, mtu anapeana mbegu, mtu anapeana kazi, mtu anapeana deals za kazi, mtu anajenga mashule. My friend Nuru, umepotoka. Angalia mahali umekosa, enda kwa line yako. Leo ukwe kwa Natembeya, kesho uonwe na Wamunyoro, kesho kutwa uonwe na Kalonzo, kesho ingine uonwe na Jimmy Wanjigi, kesho ya kesho kutwa uone na George Wajackoyah. Na mimi ndio hii nataka kuambia, appreciation ni kitu important sana kwa maisha. Appreciation. Mtu akifanyia kitu mzuri, appreciate. Wajackoyah alileta Nuru kwa timeline, lakini hawana appreciation. Then wanarudi tena wanatusi the same person who helped them. You people, you should learn how to appreciate someone. George Wajackoyah alifanya part yake, akasaidia Nuru. After all, then after nini Nuru, nini George Wajackoyah alireceive kwa Nuru? Matusi. Yeah? Au amuna sante, amuna sante. Amuna sante, hiyo ndio kitu nasema. Na wanasiasa ni wabaya sana. So kama mwezi kuwa na stand kama vijana, mtaumia wengi sana, mtaumia. Mimi heri nikuwe na mtu mmoja na huyo mtu mmoja ni msafu accordingly. Heri nijue tu mimi na support huyu mtu fulani. Na huyu mtu nikufe naye kwa sababu najua mahali atanipeleka, mahali atanifikisha. Lakini wewe unataka leo ukule kwa Babu, kesho ukule kwa Natembeya, ukule kwa Peter Salasya, ukule kwa Jimmy Wanjigi, ukule kwa Munyoro, ukule sijui kwa nani, kwa Oscar Sudi, then urudi utusi Sudi. Ukule kwa na stand bro, kwa na stand. Huwezi linganisha John Natembeya na Wetangula. Mtu amesaidia Waluhya na nothing. Wetangula amesaidia Waluhya na nini? Waluhya anateseka bado. Nao amekuwa serikali mbele ya George Natembeya. Na John Natembeya ndio hii anang'ang'ana kutoa umaskini yenye kwa Western. We bado unasema Natembeya na Wetangula wafungwe kwa room wapigane. Mtu atashinda ndio kingpin. You are so greedish bana. Pure balderdash, nonsensical, radical. Kuwa na msimamo. Msimamo ni kitu important sana. Kuwa na msimamo, huwezi linganisha John Natembeya na Wetangula eti wapigane. Hiyo ni siasa gani unapiga? Kiongozi ni John Natembeya. John Natembeya anahakikisha watoto wanasoma. Elimu bora iko huko Western. Hataki kuona mtoto anakaa kwa mlango na yeye ni governor, hataki. Na hiyo ni pure indication, kila mtu anaweza sema. Everyone can tell John Natembeya hawezi kaa, mtoto hawezi kaa kwa mlango na John Natembeya ako hawezi. Hiyo utasema vizuri ni nini mtoto anasema anakaa kwa mlango. John Natembeya hapendi watu wa kuombaomba. John Natembeya is giving something that called empowerment. John Natembeya anapeana. Mtu amekuwa regional commander, wakati alikuwa na serve as a regional commander, things were peaceful. Alikuwa anachapa kazi yake vizuri. Mambo za rape case akikupata nayo wewe unafungwa. Una face the law. Sasa yeye ni governor. Ananyorosa Western vizuri, ananyorosa Western vizuri. Then mtu kama huyu unataka kulinganisha na Moses Wetangula who has done nothing. Example of Moses Wetangula is selling embassy.
Ya Kenya. But nothing else. Amekuwa speaker, ameajiri watu wangapi kazi? Then unalinganisha mtu kama huyo na John Natembeya. Bwana Nuru, kuwa na msimamo. Msimamo ni kitu important kwa maisha. Na but kama huwezi kuwa na msimamo, wewe utakuwa kama burukenge. Utakuwa kama scrap. Utakuwa kama gari ya second hand yenye hata ikiwekwa fuel bado huwezi songa. Walai hapa mbele hakuna mtu atakushughulika naye kwa sababu hauna msimamo. Then madharau pia imekuingililia. Watu ulikuwa nao unaona sahi kama mafi. Unaona kama takataka. Bro, hii ni dunia. Dunia inafundishanga watu. Mimi nakwambia for free. Dunia inafundishanga watu properly. Na kama huwezi kuwa na watu vizuri, huwezi ishi na watu vizuri na uache madharau na kiburi, au kuna mahali utaenda. I'm telling you the truth. Hizo pesa umepatiwa na wanasiasa, ingekuwa ni mimi, ningekuwa nimefanya vitu kubwa kubwa. Singekuwa hapa Jacaranda bado, hellering, talking, abusing people. I could have been investing, doing my things, revelating my family. So Nuru, kuwa na msimamo na hiyo kitu itakusaidia, or else utaisha kisiasa. Huwezi linganisha John Natembeya na Wetangula. That's the only thing I'm telling you as my brother. You feel it good or bad, sauri yako. Thank you.